Siku zinazidi kwenda, x-ray nyingi zitasomwa kwa kutumia artificial intelligence. CT scan zitasomwa kwa kutumia artificial intelligence. Kwa hata uwezo wa daktari kuwepo au uhitaji wa madaktari kuwa wingi utapungua. Kwa hiyo lakini kwa watu wa vijijini, mitandao na infrastructure ikiwa vizuri ni rahisi connect na mjini. Imeshaanza kutumika baadhi ya sehemu na nadhani matokeo ni mazuri zaidi.
Vipi kuhusiana na gharama? Is it affordable?
Kwa sasa hivi gharama zinapungua sana kwa sababu kama uhitaji kuwa na daktari kwa muda mrefu, kwa nusu saa itachukua muda mchache zaidi kama utatumia AI, kwa sababu AI ni within second inakupa majibu. Kwa hiyo bado hakuna tafiti za upunguaji wa gharama ambazo zimefanyika. Bado jitihada bado ni ndogo sana ambazo zimeshafanyika. Kwa hiyo tunapoelekea, nadhani katika nchi za wenzetu ukichukua mifano China na sehemu nyingine, gharama zimepungua zaidi ya asilimia 70 kutokana na takwimu zao. Kwa hiyo wanapotumia zaidi AI na mifumo mingine, gharama zitapungua sana. Kwa hiyo mifumo hiyo ikikamilika Tanzania na ikitengamaa, basi tutegemea kwamba gharama zitapungua sana.
Mimi wasiwasi wangu upo kwenye ufanisi. Ufanisi upo kiasi gani kupata majibu kutoka kwa AI na kupata majibu kutoka kwa daktari mwenyewe kabisa?
Kuna changamoto kweli.
Musa anataka awe anaongea na daktari macho kwa macho.
Kwa takwimu tunasema AI inamzidi daktari kwa mbali zaidi.
Eh?
Ehe, sio tu daktari hapa Tanzania, lakini daktari wote, na hata ukisema unafanya mitihani ya daktari, AI inafanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo mnazidiwa na AI.
Tunazidiwa sana. Kwamba ukishaitrain kusoma baadhi ya picha, yeye haisahau. Kwa ukishaifeed information fulani, basi inakuwa ni better kuliko binadamu.
Sahihi kabisa, kwa sababu huwezi kushindana na AI. Yeye ina data nyingi kuliko wewe. Yeye anafanya comparison haraka kwa data nyingi, ma trillions and trillions. Sasa wewe majibu yake yatakuwa ni ya uhakika kuliko wewe ambao unabidi ukumbuke, upitie mafaili, uangalie kwenye kompyuta mgonjwa fulani, usome data, ufanye analysis ya hapa.
Good morning. Habari za asubuhi.